Ni kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere hii leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu na Jumatatu ya tarehe 14 ya mwezi wa 10. Mimi naitwa Brown Jonas. Ni wasaa mzuri sasa wa kuweza kufahamu namna ambavyo hii leo Mwalimu Nyerere ameandikwa kwenye magazeti yetu, lakini pia habari nyingine ambazo hii leo zimeandikwa na magazeti haya leo, siku nzuri kabisa Jumatatu, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kusomea tu vichwa vya habari kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za michezo. Nitakupitisha huko kwenye vichwa vya habari na nianze na gazeti la Daily News hii leo. Lina taarifa nyingi, lakini kubwa imeandikwa ikiwa ni kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa, alama na maono yake bado yanaishi, na yameandikwa humu hii leo kwenye gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ni ya waliojiandikisha kupiga kura serikali za mitaa wazidi milioni 11. Lakini pia UDSM ya hapa kusisitiza Kiswahili, na ipo ya watano wafa na 120 wakosa makazi mvua zinazoendelea kunyesha hasa huko Tanga. Ndio ukurasa wa mbele hii leo umepambwa na habari hizo, na nikuoneshe sasa kwenye ukurasa wa mbele namna ambavyo unaonekana. Gazeti hili la Daily News hii leo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaliona likiwa na muonekano huu kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye ukurasa wa michezo, kuna habari kubwa ya Tanzania yajipanga kuivaa Amavubi ya Rwanda. Lakini pia Aussems asisitiza umuhimu wa mechi za kujijenga na maandalizi mashindano ya gofu ya Galinoma yakamilika. Ndio ukurasa wa michezo hii leo umepambwa na taarifa hizo, gazeti hili leo la Daily News. Upande wa muonekano wake hii leo gazeti linaonekana hivi kwenye ukurasa wa michezo. Ukipata nakala yako unaweza kusoma undani wa haya yote ambayo nimekusomea vichwa vya habari. Niliweke kando gazeti la Daily News, ni kamate gazeti la HabariLeo. Lina taarifa nyingi, lakini kubwa, mvua yaleta maafa. Ukurasa wa pili upo undani wa taarifa hiyo, na uandikishaji uchaguzi serikali za mitaa za mtaa wasogezwa mbele. Ukurasa wa tatu una taarifa kamili, na wajadili utamu wa JK Nyerere. Ukurasa wa tatu upo huo utamu ambao umejadiliwa kwenye gazeti hili la HabariLeo. Timu kuzibua wakandarasi wazembe yaanza kazi, namna ambavyo imeanza kazi. Basi hii leo gazeti la HabariLeo limekuwekea kwa kina kabisa, lakini ufahamu mchakato wake wa kuwa mtakatifu, huyu ni Mwalimu Nyerere bila shaka. Basi hayo yote yameandikwa kuhusiana na huo mchakato ulipofikia. Muonekano wake kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la HabariLeo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa ambazo hii leo zimeandikwa na gazeti hili. Upande wa michezo, Stars yaivaa Amavubi leo na Mtaka ampinga Simbu mgogoro ndani ya RT. Ni kwenye ukurasa wa michezo ipo hiyo, na nyota Simba wa mkuna Aussems ni kwenye ukurasa wa michezo pia hiyo. Yanga Azam kujipima leo, na Italia yafuzu fainali za Euro 2020 kwenye ukurasa wa 26 upo undani wa taarifa hiyo. Muonekano wake kwenye ukurasa wa michezo hii leo, gazeti la HabariLeo limewekwa hivi katika muonekano huu. Pata nakala yako tuweze kusoma undani wa taarifa mbalimbali. Kwenye gazeti la Daily News hili hapa lina makala maalum kabisa ambazo zinamzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama ambavyo nimekujulisha hapo awali kwamba hii leo tupo katika kumbukizi ya miaka 20 ya tangu kifo chake. Kwa hiyo kuna makala nyingi sana ambazo zimeandikwa humu kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Brown Jonas na nilikuwa nakusomea tu uchambuzi wa vichwa vya habari hii leo kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Nikukumbushe kwamba haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa sana humu. Tupo kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali, lakini pia kwenye tovuti ya HabariLeo pamoja na tovuti ya Daily News, huko pia tunaweka taarifa mbalimbali. Usiache kupakua application ya TSN ili uweze kusoma taarifa mbalimbali tunazokuwekea. Asante na kumbukizi njema ya baba wa taifa.